Tatu tangu kufunguliwa kwa kampeni za uchaguzi nchini Tanzania, ambapo tunakumbuka tarehe 22 ya mwezi wa 8 ya mwaka huu, mwaka 2015, ndio ilikuwa kipenga rasmi kikipulizwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC nchini kwa upande wa Tanzania, na siku ya tarehe 9 Septemba kwa 2015 tumeona kipenga hiko pia kikipulizwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ZEC kutoka kule Zanzibar. Na tayari katika Tanzania kwa ujumla, kila unapopita sasa ni kampeni zinaendelea kwa nafasi ya udiwani, ubunge pamoja na nafasi ya urais, lakini haswa kipenga hiko kikipigwa zaidi kwa upande wa urais. Lakini tutajadili mengi siku ya leo, kuangazia tu hali mbalimbali na yaliyojiri kwa juma hili ambalo juma lililopita, juma mbili zilizopita tumeweza kujadili kadha wa kadha kuhusiana na kampeni zinazoendelea, na hakika siku ya leo pia tutaendelea na mjadala huo tukijikita zaidi katika siasa na uchumi kama ilivyo siku ya Ijumaa. Jina langu naitwa Yusuf Kamote na nikukaribishe kwa sasa mtazamaji wangu, na nikusii tu uendelee kubaki na sisi, kwani yako mengi zaidi utajifunza na yako mengi zaidi yatakuwepo katika mjadala huu siku ya leo. Wageni wangu kwa upande wa Dar es Salaam ninaye mwananchi wa kawaida ambaye atatupa ushuhuda kwa upande wa wananchi ni nini ambacho kinaendelea na nini ambacho kinajiri, na vile vile ni kijana. Tunaona msukumo wa vijana wengi zaidi katika kampeni za uchaguzi mwaka huu zimekuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha na chaguzi zilizopita za vyama vingi hapa nchini. Hakika yapo mengi zaidi tutajifunza hapa. Zablon Masasi, karibu sana.
Asante sana Bwana Kamote.
Lakini halikadhalika baadaye pia nitajumuika naye mgombea wa jimbo la Segerea kupitia chama cha ACT Wazalendo, ndugu yangu Mohamed Mwikongi, ambaye nilikuwa ni faraja kwangu, matumaini yangu pia ningeungana na wagombea watatu katika jimbo hilo la Segerea, nikimaanisha Julius Mtatiro pamoja na Bona Karua ambao wameniomba radhi kwa shughuli wanazoendelea za kampeni, ratiba imewabana sana na hawataweza kuhudhuria. Kwa hiyo tutakuwepo tu na mwakilishi mmoja ambaye anagombea jimbo la Segerea kupitia chama cha ACT, Mohamed Mwikongo, atajumuika nasi muda si mrefu sana. Tuanze moja kwa moja, ndugu yangu Masasi, vipi hali ya kisiasa unavyoiona sasa na mwenendo wa kampeni unavyouona, unaridhisha?
Asante sana Bwana Kamote. Niseme tu kwamba mwaka huu tunakuwa na siasa ambazo ni zina mvuto na zimevuta hisia za watu wengi sana, si tu ndani ya nchi lakini hata nje ya nchi, kwa sababu nafikiri ni uchaguzi ambao una ushindani mkubwa sana kuzidi chaguzi zote tokea mfumo wa vyama vingi uanze, ambapo tulikuwa na uchaguzi wa vyama vingi mwaka 1995, 2000, 2005, 2010 na sasa ni 2015. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao una ushindani mkubwa sana na uchaguzi ambao tunaona kumekuwepo na misuguano mingi sana, kumekuwepo na hali ya watu vijana kwa wazee kupata ule msisimko wa kutaka kuona kwamba nini kinafanyika, si tu kabla ya uchaguzi lakini baada ya uchaguzi, hasa katika swala zima la wao kujihusisha katika kupiga kura. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao unatoa dira kwamba baada ya uchaguzi kwamba Tanzania inaenda kuwa katika mazingira fulani tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao una nguvu na kila mtu yuko interested kujua nini kitatokea baada ya uchaguzi.
Unapozungumzia nguvu ya uchaguzi ama nguvu ya kampeni, tumaini ni kwamba kutakuwa na hali ya mabadiliko, kwa maana kwamba kero za wananchi, yale wananchi wanayoyatamani kuyaona, nchi ya ahadi wanayotamani kuiona, huenda ikatamalaki baada ya uchaguzi. Ndio unaweza kusema kwamba uchaguzi ni wa nguvu. Nadhani unamaanisha hilo.
Yeah, sawa sawa.
Unaliona hilo kwa wagombea wanaogombea nafasi mbalimbali, hususan nafasi ya udiwani, ubunge pamoja na urais?
Ni kweli ukiangalia vyama vyote, wagombea wote kwa ngazi ya urais, ubunge mpaka udiwani, lugha ambayo inatumika katika uchaguzi wa mwaka huu ni lugha ya mabadiliko. Unaona, mabadiliko ambayo lugha ambayo si tu kwa watu ambao wanagombea, lakini pia hata mitaani sasa hivi ni ndo lugha kubwa kwamba ni mabadiliko. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanakitaka, lakini katika siasa kuna mambo mengi. Inaweza ikahubiriwa mabadiliko, lakini baada ya uchaguzi, baada ya mkishamaliza uchaguzi, Yawezekana matokeo yasiwe kama ambavyo wananchi walitegemea.
Mm. Mm.
Ushajua, kutokana na kwamba utekelezaji wa sera ambazo wagombea wamekuwa wakizinadi majukwaani.
Mm.
Kwa hiyo inaweza tukafika kwenye nchi ya ahadi kama ambavyo watu wengine wanasema kama Kanani, au tukafika kwa asilimia zote, au tukakaribia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba lazima vitu vyote ambavyo vina sera zote, vitu vyote ambavyo vina wagombea wana vinadi katika majukwaa, haimaanishi kwamba vitatekelezwa vyote.
Mm.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa baadaye, unaweza kusema kwamba inaweza kwamba political disappointment.
Mm.
Wapiga kura wamehubiriwa sana mabadiliko, mabadiliko watafanya hivi, lakini mwishoni unapokuja kufanya ile tathmini unajikuta kwamba kitu ambacho kilikuwa kinanadiwa na wagombea si kitu ambacho kimekuja kutokea.
Mm. Unadhani kuna nafasi ya mpiga kura kufanya tathmini kabla hajapiga kura tarehe 25 ya mwezi Oktoba mwaka 2015? Unadhani ana nafasi ya kupima yapi yanayozungumziwa na kufanya tathmini yake ya awali kabla hajaenda kufanya zoezi zima la kupiga kura siku ya tarehe 25 Oktoba?
Tathmini ni muhimu sana kufanya, lakini kawaida ya tathmini unafanya baada ya kitu fulani kutokea.
Mm.
Huwezi ukafanya tathmini kabla jambo fulani
Mm.
halijafanyika. Kwa hiyo wajibu wa mpiga kura sasa hivi ni kupima uhalisia wa vitu ambavyo wagombea wana vinadi katika majukwaa, uwezo na nia na kupima, je, hawa watu ni kweli kitu ambacho wanakinadi katika magombea, katika majukwaa, vitu ambavyo wanawaahidi wapiga kura ni kweli watavifanya?
Mm. Mm.
Ushaona? Kwa hiyo mpiga kura hawezi akafanya tathmini kabla, ila atakuja afanye tathmini baada ya kampeni kumalizika, uchaguzi kufanyika, na watu ambao wanakabidhiwa ridhaa katika nyadhifa mbalimbali kuanza kutekeleza au kuanza kufanya, kuingia maofisini na kuanza kufanya kazi rasmi kama watu ambao wamepigwa kura na wapiga kura.
Mm. Hajapiga kura. Mm. Ndugu mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga na matangazo haya, kipindi hewani ni Tuongee Asubuhi, na siku ya leo tunaendelea kuangalia mwenendo wa kampeni za siasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu mwaka 2015, ambapo siku ya leo ni takribani juma la tatu tangu kuanza kwa kampeni rasmi kwa upande wa Tanzania bara, na ni siku takribani ya tatu tangu kufunguliwa rasmi kwa kampeni hizo upande wa Zanzibar. Na tuliona wenzetu wa CUF wakifungua kampeni kupitia mgombea wake wa nafasi ya urais kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, siku ya tarehe 9 Septemba ya mwaka huu mwaka 2015 katika viwanja vya Kibanda Maiti pale Zanzibar. Yako mengi yalijiri pale Kibanda Maiti na yako mengi yalizungumziwa pale Kibanda Maiti, na hakika ni sehemu ya ahadi zinazoendelea kutolewa, lakini tunaendelea kujiuliza mimi na wewe na Watanzania wengi, labda unisaidie, labda wewe ni mfuatiliaji wa karibu zaidi wa majukwaani, katika majukwaa ya kisiasa yanayoendelea sasa. Umewahi kusikia ama unaona viashiria vya namna gani zile ahadi zinaweza kutekelezeka? Maana tumezoea tu nitajenga daraja, nitajenga hili, nitafanya lile, nitafanya vile, lakini wamejikita wagombea, unafikiri kusema watafanya hivyo kwa namna zipi?
Yeah, ni kweli. Nakumbuka kauli moja ya Rais Obama alisema kwamba some politicians say what they don't believe but they believe what they don't say. Hiyo ndo moja ya kanuni au moja ya tabia ya wanasiasa. Kwanza siasa kama ambavyo unaweza watu wanavyosema kwamba ni kucheza na fikra za watu.
Mm.
Ni kucheza na fikra za watu kwamba watu wanasema nini, na ukishajua kwamba watu wanasema nini, watu wanataka nini, hicho ndio unatakiwa ukitumie kama mtaji wa kisiasa wewe
Mm.
unapokinadi unapokuwa madarakani. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hapajawa sana na uwazi, na nafikiri ni mfumo wa kampeni zetu za nchi zetu kwamba